Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nisaukum min ahli aljanna, wake zenu katika watu wa peponi. Mwanamke sikiliza, ukiwa na sifa hizi wewe ni katika wa peponi biidhnillahi ta'ala. Alwadud, yani alkathirat alhub, anayempenda sana mumewe. Usidanganywe kwamba utakuwa mjinga wewe, usimuonyeshe wampenda. Muonyeshe wampenda, tena muonyeshe wampenda sana. Ni katika sifa ya wanawake wa peponi. Muonyeshe mumewe kuwa wampenda, hakuna chochote katika hilo, wala wewe hujakuwa mjinga, bali ndivyo sheria inavyokuamrisha. Na huyo anayekwambia hivyo mrongo, ataka kukuvundia nyumba yako. Mpende sana mumewe. Alwadud, mwanamke mwenye sifa ya kumpenda sana mumewe. Alwalud, alkathiratu alwalad. Na hapa isieleweke kuwa alwalud ni mwanamke anayezaa kinyume chake ni tasa, kwa hivyo tasa si katika wanawake wa peponi. Si maana yake. Maana yake ni yule mwanamke anayependa kizazi, hata akiwa hakujaliwa kuzaa, lakini apenda na yeye angalau lau kama angelikuwa na watoto tena wengi. Kinyume na baadhi ya wale ambao wameathirika na fikra za kikafiri, watoto wawili basi, kama paka vile, yani kama fuga paka, watoto wawili basi. Watoto wengi wakaziana, maisha magumu. Wasikia wazungumza maneno ambayo yazungumzwa na makafiri, sio Waislamu. Maneno kama haya. Kufaru wao, baba na mama wakishazaa mtoto mmoja wao wametosheka. Kwa sisi tutarajia kuwa baada ya kizazi hiki, tuseme kwa mfano cha makafiri, ikiwa kizazi chao kilikuwa na watu 100, basi kizazi kinachofuata kitakuwa na wangapi? Kitakuwa na 50. Maanake si watu wawili wazaa mmoja, kwa hiyo itapungua kwa nusu. Lakini sisi sisi tumeambiwa tanakahu takthuru, tuzaane tuwe wengi. Yani bimaana wakifa wawili wanawacha kama 15, 10, 15, 20. Kisha baadaye wale tutawashinda nguvu biidhnillahi taala, ikiwa hawa watashikamana na dini. Na kiyama Mtume sallama atajifakhirisha juu ya mitume wengine kwa wengi wa wafuasi. Kwa ikiwa yule mwanamke ni katika wale ambao sasa amitosha sizai tena, hujue si katika wanawake wa sifa za wanawake wa peponi huyo. Huyo si katika sifa za wanawake wa peponi. Wa peponi ni wale ambao wapenda kizazi, isipokuwa iwe afya yake haimruhusu kuzaa kila wakati. Sasa huu ni mwingine, lakini apenda kizazi. Sio wanawake watoto wamfika watano, wengi kweli watano. Wewe una wazimu, watoto watano ni wengi. Wewe usifikirie maisha ya dunia haya, kila mmoja ataondoka. Waonaje wewe umeondoka, umewacha watu kama 20 huko nyuma wa kuombea wewe kila wanaposali. Wewe umeondoka hapa duniani. Anas bin Malik radhiyallahu anhu wa ardhah, katika maisha yake aliona zaidi ya watoto 100 wake. Yeye peke yake amezaa zaidi ya watoto 100. Na katika taun iliyokuja Madina wakati wa uhai wake, kwa siku tatu akazika watoto wake 80. Yeye mwenyewe watoto wake 80 amewazika kwa siku tatu. Wamefariki watoto 80 wake akawazika. Na Mtume sallama katika dua aliyomwombea Anas bin Malik radhiyallahu anhu, wa akthir auladahu, kithirisha watoto wake. Kama hili si jambo zuri asingemwombea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo walikuwa wakizaa watoto wengi. Na mtu anayezungumza hivi pengine yeye katika familia yake wamezaliwa 10, 15, kisha yeye asema lakini maisha tabu, na baba yako alikulea vipi wewe, fanya heshima. Tena pengine hakusoma hata shule wa baba yako, lakini alikulea wewe na ndugu zako, akakutoa mjanja wewe wa kutaka watoto wawili.
Ukawa umeathirika na fikra kama hizo. Kwa hivyo katika sifa za wanawake wa peponi alwalud. Kwa usikia alwalud ndio maana yake anayependa kuwa na kizazi, kuwa na watoto wengi, 10 ikiwezekana 15 lete, 20 lete, hakuna shida yoyote bwana, hakuna shida yoyote. Wewe lete, Allah atawapa riziki yao. Usiwasikie wale wanaokuambia kwa alafu maisha magumu. Kila mmoja atakuja na riziki yake, si wewe unayetoa riziki. Wewe fanya asbab na Allah ataleta njia zake. Waqala sallallahu alayhi wasallam,